Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana ambako nimekutana na wana Promoters Company ambao nitakwenda kupiga nao story tu kuhusiana na kile ambacho kimeandaliwa kama show, na nafikiri ni show ya kibabe zaidi ambayo unaijua na unaitegemea itakuwepo. Ni tarehe 17 tu. Kwa hiyo kaa chonjo kusikiliza yote ambayo yatapitika pale. Nafikiri uwe pamoja nasi. Ngoja nianze kwa salamu afu mengine atafuata. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Faraja Misona, ukimpiga unamwonea na ukimwacha unamwogopa.
Ndio, na leo tuko mbele ya kamera za Eladi TV na una lipi la kuambia watu kuhusiana na show yetu hiyo ya tarehe 17?
Yeah, about sherehe yetu ni kwamba wakae mkao wa kula kabisa, yani kitu kinaandaliwa vizuri kwa ajili yao.
Ndio. Vizuri sana. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nuru.
Ndio, wewe ulijiunga mwaka gani na hii Promoters Company?
Mwezi wa 8 hapa tu.
Mwezi wa 8. Brother, mambo unakuaje?
Shwari kama kawa.
Vogo kama Vogo.
Vogo Classic baba.
Ndio, na we ni moja kati ya watu ambao tunakujua na ni mwandaji wa kitu kama hichi hapa. Kuna mabadiliko yoyote labda kuhusiana na sherehe yetu?
Hamna sherehe, ipo pale pale tarehe 17 tunakiwasha ya Youth Center pale.
Watu wanasema tunazoea mazingira, Follow hayupo hapa kambini. Kwa upande wako labda una lipi la kuambia watazamaji wetu kwa muda huu?
Follow ni msanii na business zingine ambazo anazifanya tofauti na hizi hapa. Lakini anaelewa kitu ambacho tunakwenda kukifanya, kwa hiyo atakuwepo siku hiyo. Mafansi wategemee kabisa.
Ndio, kwa uhakika zaidi. Na kwa wale ambao wanaweza kutaka kuingia labda tiketi zinakaaje labda na mambo kama hayo.
Ya sherehe yenyewe ni ya kistar. Kwa hiyo tunapana kadi kwa mtu ambaye anajielewa, tutoe kadi tu kwa sababu ni kutoa bro. Kwa hiyo tiketi zipo na watu watarajie kwamba siku hizi tu mbili tatu kuna tiketi zingine tutazitoa. Kwa hiyo kama unahitaji tiketi ndio uchukue tu, zipo kabisa. Yeah.
Na vipi labda kwa upande wa mlangoni tiketi zitakuwepo kwa wale ambao watachelewa labda?
Inategemea, ila tunatarajia hivyo, lakini kwa kuwa tushatoa tiketi nyingi tunaangalia watu gisi watakavyokuwa, tutawasevu vipi kiufupi.
Ya, na upande wa mle ndani sasa watu wanakaaje labda kuna VIP, kuna nomo na vitu kama hivyo?
Kama kamati tutashughulikia hilo swala, lakini tegemeeni vitu kama hivyo, kwa sababu kuna VIP na watu kawaida. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani tutakavyowapanga. Hawezi wakakaa wote kwa pamoja, hamna. Kwa hiyo VIP watakuwa na sehemu yao na sisi wengine wa kawaida tutakuwa na sehemu yao. Yeah.
Na ni kipi ambacho labda tutegemee sasa tukiachana na Follow na Bana Pongani, labda wasanii wengine ambao wamealikwa, labda ungetufahamisha moja mbili tatu wale ambao tunaweza tukawakuta mle labda tukiwepo kwenye sherehe.
Ni kwamba hichi kitu hakitaishia hapa. Mimi naweza kushauri kwamba wasanii wa focus, maana tumeanza na Bana Ponga, itafikia stage tutachukua wengine. Kwa hiyo hatuchukui msanii juu tu wa kuchukua kwa sababu ni msanii fulani tunamchukua, hamna. Tunaangalia yupi ambaye ipo on trending. Kwa mfano tuliangalia sasa hivi Follow hapa kambini ni mtu ambaye anasikika sana na ana ule ushawishi mkubwa. Kwa hiyo tukiandaa naye kitu kama hichi tutapata watu wengi sana na tutamfikisha sehemu, pia tutafika sehemu. Kwa hiyo tunaangalia stage, watu tunamaliza na Bana Ponga, itafikia kipindi tunachukua hata wengine msanii. Kwa hiyo wasanii wa focus zaidi, Promoters Company tupo kwa ajili yao, tutachukua bro, hataisha kwa Bana Ponga.
Ndio, vizuri sana. Na labda mtu anaweza akapataje namba labda ili apate aliko yake kwa muda huu labda tunaongea hapa?
Na hisi kwenye promo kuna namba ambazo zilitajwa pale, MC wa Poto. Ya, namba zipo pale pia, kama unaweza kachukua namba zangu hata za kiongozi hapa, itakuwa ni itapendeza zaidi, maana inakuwa ni njia kurahisisha sana kupata tiketi sasa zaidi. Lakini ukiangalia kwenye ile muziki ile ya promotion ile, kuna namba za MC wa Poto zimetajwa pale. Kwa hiyo unaweza kuchukua zile, ukimcall tu utapata na ni mawasiliano zaidi na utapata tiketi itakufikia chap kabisa. Yeah.
Ndio. Na una neno gani tu la kuambia la mwisho mashabiki ambao wanategemea hiyo tarehe 17 kutakuwa na show ya kibabe zaidi?
Neno moja kwa mashabiki kwanza, waendelee kutusupport kama Promoters Company, na pia niwakumbushe kwamba Promoters Company tupo kwa ajili yao na tutawaangusha. Tunawaandalia vitu vizuri zaidi. Tumeanza na Bana Ponga kama nilivyosema, mwisho wa siku tutakuja na wengine wasanii. Kuna wasanii wengi hapa kambini, wakina Rock National wapo. Kwa hiyo itafikia stage tunawachukua hata wenyewe. Kwa hiyo watarajie mambo mengi zaidi kutoka kwetu. Promoters Company tupo kwa ajili yao, na pia wasisahau kusubscribe channel ya Eladi TV. Waendelee kufuatilia Eladi TV, watapata matukio mengi zaidi kuhusu Promoters Company. Yeah.
Vizuri sana. Brother, mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mweni Thierry.
Mweni Thierry, wewe ni mmoja kati ya masponsa ambao mmesponsor kitu kama hichi, na kuna kipi ambacho tutegemee labda kwa upande wenu nyie kama masponsa?
Watu wategemee vitu vizuri kutoka Promoters Company, kwa sababu kama alivyoongea aliyotangulia ni kwamba tunahitaji tufikishe wasanii wetu wa hapa mahali kambini kwenye hatua ya chini na kuwapandisha juu zaidi. Kulingana na hilo tunahitaji baada ya kumaliza kupromote follow, tutampromote mwingine na mwingine na mwingine. Asante.
Okay, vizuri sana. Ngoja niseme tu kwa kumalizia malizia, labda kama una neno kiongozi wangu kwa kumalizia, ili la kuambia mashabiki zetu kwa muda huu.
Ya, nashukuru sana. Ni kwamba hatuishii tu kupromote wasanii, lakini pia tunafanya kazi nyingi nyingi ikiwemo pia kuongeza subscribe kwenye akaunti za YouTube, like, viewers na mambo mengine. Kwa hiyo pia unaweza ukahitaji kupitia hizo namba ambazo zipo kwenye matangazo yetu hapo hivyo, unaweza ukatupigia simu na ukatupata. Ina maana tupo kwa ajili ya kuinua sanaa yetu hapa kambini iweze kupiga hatua kubwa sana. Maana mwanzoni tulikuwa tumika na watu wa nje ya kambi, lakini tuliona sio poa. Tuanze kwanza hapa nyumbani, then tunahudumia watu wengine wa nje.
Ndio.
Ya, ni kweli.
Na kwa upande wa tiketi zetu labda bei ikoje? Labda mtu akitusikiliza hapa anaweza kajua kweli nikipata hii namba nimpigie kwa bei kadhaa.
Asante sana. Bei zetu ni nafuu sana. Naweza nikasema ni kama bei za nyanya tu.
Ndio.
Kuna single ni 5,000 na VIP 10,000 tu.
Ndio.
Basi ndio bei zetu.
Na majira sasa ya show yetu yanaanza saa ngapi labda tuseme?
Of course sherehe yetu inaanza ni saa 8 kamili ya mchana.
Ndio.
Haitakawia sana, itaweza ikaisha hata saa 2 ama saa 3 za usiku.
Ndio.
Nafikiri ndio hivyo.
Ndio. Okay, niseme tu asante kwa muda wenu. Mlikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera iko Oji. Asanteni sana.